Wagwan, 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 wagwan. Usirukie.
Kila mtu afanye kazi yake.
Fanya kazi yako buda.
Natamani kusema hiyo wagwan bro.
Hebu iseme leo.
Wagwan eh.
Wagwan, wagwan, wagwan. JPT, Bobby J, intern, nyuma ya kamera pale
Yeah. Yeah.
Kwenye lens.
akisaidiwa na Ngwela Ngwela. Ngwela Ngwela. Ah, majamaa. Hey, mazee, kwanza unajua siku hizi hata tuulizanagi wiki imekuwa.
Welcome back. Mlishatoa section ya viatu bana, mafans wanalia, mafans wanalia huku section
Viatu ziliisha.
Tutarudi.
ya viatu.
Viatu ziliisha. Wacha tuanze ku collect tena.
Viatu ziliisha.
Tupate at least ka pair tano. Unajua pair tano at least unaweza kuja
Urudie tena.
Ukirudia watu watakuwa rada.
bana, Sahii mambo ni ngumu bana. Viatu zenye ziko zimepiga mileage huku nje.
Kweli kweli. Ni noma.
Hatuwezi zionyesha mbele ya kamera.
Ni noma.
Yeah, so majamaa, mi wiki yangu imekuwa hivi hivi.
Nasikia wewe ni mgonjwa.
Si feel fiti kidogo na sijui ni flu hapa imenichapa.
Mimi nashuku ni njaa. Oya.
Ai, hapana.
Kula bana, oya kula.
Unajua ni kuongelea Waluya vibaya. Ukisema hivyo unaongelea Waluya vibaya.
I apologize.
Tumekusamehe. Bobby J unasemaje?
Mimi niko fiti, wiki imekuwa poa sana. At least new year nimepata win yangu ya kwanza.
Pata damu.
Alipata W juzi bana, alinifunga nikikoach bana.
Huyu alinidunga macho. Alinidunga hata watu wananiuliza manzee, mtu wangu kwani uko mavitu bana. Interview tunashangaa macho imefura bana, hajui bana.
Pole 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 bro.
Jamaa aliniingiza kidole kwa macho bana, nikienda lea pingine hapo.
Isa bro. Isa bro. I apologize. Ni Rich aliniseti ama ni Kish. Oh, I apologize bro.
Nimeteseka. Niliambiwa niko na scratched retina but itapona.
Scratch retina.
Yes. Lakini itapona.
Nitapona.
Yeah, so RJ put back Wanjala hapa. Positionless retired.
Came back, retired again.
Hiyo kitu tutaendelea tu kuisema mpaka mahali itaishia. Built
Retired, came back, retired again.
for the 90s. Tupeleke hapo.
Leo jamaa wa facial hair bana amepiga missing.
Jamaa kidogo leo bana na
Mr. Dimes ameenda kuchekea
Mr. Dimes,
nasikia
assist huko.
Anaenda
ako Mathais. Ako Thailand.
Ako Thailand. Bana. JPT hapa. Patu Woodnasa. Kama kawaida aka incoming Sekjen.
Yes.
Aka Mr. 7 minutes hii imeongezeka.
Imeongezeka. Sasa hizi wewe si Thanasis. Unasema
Mtu alisema Thanasis ako na handles kunishinda bana.
Taraja alipiga move.
bana, alipiga msee
Alipiga move bana.
Shama
Shamgod. Sijui vitu gani akawi
Bro. Cha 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 cha.
majanja janja ka
In and out bana.
janja janja.
na bado kuna ile nini ya Pato ile alipiganga lakini refa akamuitia walk.
Buda mazee, lakini ni poa umeongeza minutes.
Kweli.
Si mbaya. Tuko na mzito pia hapo.
Bobby J Boblings, Joseph Obama. Muko nimezipanga. Bobby J Boblings afu AKA Joseph, si AKA Bobby J Boblings ni nilijipea. AKA ni ile wazazi walinipa.
Ni kali.
Sasa yako umeipeleka hivi.
Ai ni kali sana.
Unatuchanganya mtu wangu. The point god.
Kali sana.
Point God.
Hujasema AKA the point god.
Point God.
Sisahau
Au ni point god.
Naweza kuwa assistant.
hiyo part.
Wewe ni assist free throw wewe acha. Hiyo ni ya Mr. Dimes peke yake. Ndio maana
Unajua Mr. Dime sio sema hivyo sababu hajawahi cheza bake. So anajua hakuna siku tae assist mtu free throw.
Free throw. Unless ni ref.
Wacha
Ah, ni ref ama nakuangalia maisha ni ref like
yeye ni
Ama ni ref.
hatukwangi tumeifikiria hivyo.
referee, ana bas ni ref.
By the way, labda yeye ni ref. Ana assist free throw.
Ana kuassist hapo free throw unafunga.
An assist free throw.
Wacha tumuongelee Joy huko.
Kali sana. Kali sana.
So majamaa, shukran.
Yeah.
Mbwembwe kama kawaida.
Of course.
Mnajua mbwembwe imekuwa.
Of course.
Tumetreatiwa tena kwa wiki nyingine safi sana. Mambo lakini imekuwa mingi kidogo. Wacha tuongelee kwanza the two main topics.
Tunapewa content for free.
Hii kitu hii hakunanga kuforce. We kaa tu tulia, piga
Itakuja.
Content tu.
shughuli yako wiki mzima, wasee wenyewe
Watakupea
I think
utaona wanajipa tu.
content.
3 episodes behind tulisema tu national team ikikujanga inakuja
Inakujanga na
Content.
na mbwembwe yake.
mbwembwe yake. So Hapo tunajuaga tuko sote mbaya.
Tuko
Yeah, walai.
So kidogo kumekuwa na mbwembwe kiasi. 2 weeks ago ama ni 3 tulikuwa na Phenoms pale South Sudan, nini mambo mingi.
Yeah.
Hii wiki tena kidogo tukaona Federation pia wamefanya ile kitu tena.
Mambo mingi. No, of course.
Wakatuwekea hapo ka game fulani. But kabla tuingie kwa hiyo game, kuna issue moja tulisema tutaiongelea. Bobby, wewe hukuwa na I think pia Mafusa Mr.
Mr. Dimes.
Dimes hakuwa. Kuna time nilikaa chini hapa na JPT tukaongelea bonge la topic.
Yeah.
It was about university scholarships.
Scholarship.
Na tukauliza hizi scholarships, do you think ziko worth it? Because tulikuwa tuna feel ni kama most of these institutions ina shortchange the athletes.
Yeah.
Athletes are not, hawapatiwi what they deserve from the institutions. Wanatumika sana. Na nilipatiana example of mimi mwenyewe time yenye nilikuwa UG na nika feel like hiyo scholarship ili ni expose in a wrong way, it's si a right way.
Yeah.
So nika compare pia na scholarship zetu hapa hivi Kenya. Na I think tukaongelea 3 different institutions in Kenya zenye zinapatiana scholarships. Tukaongelea Strathmore, USIU na Zetech.
USIU, Zetech.
So tukasema one of the reasons why we were feeling how we were feeling is because it is very hard to equate a percentage ya scholarship versus talent ya msee.
Yeah.
Because mimi kuniambia that mimi ni Otero wako, Otero wa team, alafu the highest percentage ya scholarship naweza pata labda ni 80 ama 90, na bado niko na hiyo room ya kukua even better, na hiyo kitu inaweza kosa kuchange. Ni kama mimi na feel ni kama on my end of the bargain vitu ziko a bit mbadala.
Yeah.
Because at what point utaniambia wewe talent yako inaweza tupatia only 70% scholarship, na hiyo 70% ulicalculate aje?
When you are required to offer 100% on court,
Wewe kwa court unaambiwa utoe so 100 juu ya 100, but yeah, but scholarship unaambiwa ni 70 ama 60.
there's no room for mistakes. 70.
So tulikuwa tunashangaa like ni metric system gani hutumika kujua that this guy ana deserve 70, huyu 80, huyu 90, huyu so, because at the end of the day sisi wote tukiingia kwa court they require us to give 100%, na juu pia tuko na hiyo room ya kuimprove. Na kitu pia tulinotice in Kenya, most of the players wanakwanga at their peak wakiwa in these university institutions.
Universities, institutions, yeah.
So by the time unamaliza university, ukitoka huko hivyo nje, you are already washed.
Yeah.
Ni kidogo sana utransition, wanaendelea kukua wase wanoma.
Ni kidogo sana.
Yeah, ni very very few.
Kidogo sana.
So we talked about that in depth kwa one of the episodes na JPT hapa, and I remember tukaongelea Zetech and how scholarships imefanya the women's team ina perform better than the men's team.
The men's team.
Women's team imefika finals, men's team imerelegatiwa.
Yes.
So tulikuwa tunajiuliza, why did that happen? Kama wanapata the same amount of opportunities, haiwezekani that timu moja itakuwa ina perform poa hivyo alafu ingine huku chini ati mambo imekataa.
Yes.
So tukaanza kufeel ni kama kuna shida, kulikuwa na shida hapo. Unaona?
And you remember, Roba, we got a call from somebody from Zetech.
Yes.
Na akatuexplainia what happened.
Actually hata tulimeet hata coach Obi in Nyayo.
Yes.
Mimi personally akaniexplainia about that, akaniambia, oh, even the guys huko wanapatiwa 100%. Tukasema ni sawa. We came back in another episode na tukasema if what we said was wrong, tuta apologize.
Yeah, these are the declarations.
We didn't know better. Now juzi tunaamka manze asubuhi na mbwembwe kibao. What is it? Nini inaendelea? Ni story ya Medina.
Madina Okot.
Na Nderitu ndiye alianzaga.
Yeah. So story ya Medina it's a very interesting one. At this point mimi siwezi jua who's who in this kwa sababu every party looks like wako na their own personal Agendas.
Hidden agenda.
Kila mtu ako na tu interest twake chini ya maji. But the fact is, this is a talented girl. Huu ni dem ako fiti, she's talented, she can hoop.
Yes.
Na ni dem mwenye anakaa ni kama ako na a very bright future. That is why makupe ni nyingi zinajiattach kwake. Everyone wants a piece of your bread. Unaona?
Yes.
Yeah. So which to me naweza sema it's normal, but at what cost? Inafaa ikuje at what cost? Because kama pato wewe ndo miti yetu ya maembe na tunaona maembe ndo zile pale juu, hatuwezi kuja tukukate uanguke ndo tukule maembe.
Enyewe.
Tutafanyaje kesho?
Mkishani cut off sasa
Tukisha kukata sasa tutafanyaje? Si tunapanda tu ngazi, tunaenda tunachuna maembe mbili tatu na tunakupatia time ya uongeze tena.
mnashuka ya kugrow tena.
Now hapo hii ndio shida yenye iko na history ya Medina kulingana with my own analogy. So nyinyi pia mmeiona. Wacha kwanza niwapatie time mniambie what you guys feel about this whole confusion.
Bobby J. Nakurushia ngori.
Nashindwa hata alianzia wapi. Okay, mi naweza sema first vile umesema ni true. Kuna watu sahii wanajiattach to Medina kwa sababu wanaona akimake it pia si nafaa to make it.
Yeah. Yeah.
Na from vitu tumetumiwa, mi nikizisoma naona ni kama hao interested parties hao wengine ndo wamefunga sasa mlango yake. Wewe sasa utoki hapa kama hatujapata ile kitu tunataka.
Yeah.
Sema tu kila mtu anataka amaliziwe. One, nimesikia kuna watu wanataka development fee ama kitu kaa hiyo.
Yeah. Yeah.
Kuna claims Zetech inakata kumrelease, wampatii documentation zile zinatakikana, sijui transcripts and from what tu zimeandikwa. So mi first yangu kwanza ni kwa probably the girl Medina mwenyewe. Like we, I think yeye ndo anajua what anataka in life.
Yeah.
Tuseme tu hivyo kiyeye tu ile like mi nataka bake yangu inifikishe tu hapa Kenya. Kuna watu najua wanaendanga scholarship, lakini hata kama mpatiwa 100, tuseme hata ni 100 ama hata 70, yeye anajua mi ni shule hii masomo ndio mi nataka kwenda hii ni opportunity, labda angepata hiyo fee ama nini.
Exactly.
Mi nataka tu nisome hii bake, yani mi nimeiva bake, nitaendanga tu nicheze nini, lakini kitu naangalia ni masomo.
Sawa.
Nikimaliza hapa nipate job. Juu hata kumaliza tu hapo bado unaweza, kama uko unacheza poa, unaweza pata hizi banks zinachukuanga most players pia bado.
Yeah. Yeah, yeah.
Kuna institution mingi zinaweza kupatia job through bado hiyo bake.
Yeah.
Ukipata hapo umepenya. Juu sasa hata juu tunasemanga tu hapa you are just one injury away from bake yake kuisha.
Yeah.
Yeah, career yako kuisha.
Ama career yako pia imeisha hivyo.
Yeah.
So kuna watu wanaingia na hiyo mentality na kuna wale wanaingia, hey, mimi ndasoma ndio, lakini hii si limit nataka kufika yangu ya bake. Kuna mtu anataka kucheza, yeye anataka kwenda paka. So pia yeye anafanya yeye mwenyewe anataka kwenda wapi.
Yeah.
Second thing ni hizi vitu watu wana sign hapa nje. One, mimi na feel federation as a federation kama ina protect players pia inafaa kuwa pia involved.
Yeah.
Thank you.
Isikuwe tu ati ni mimi naenda na sign na Zetech rara.
Thank you.
Sawa, tumeagree na Zetech, lakini hiyo contract yangu nda deposit kwa KBF pia. In case of anything, kama kuna clause, labda tuwezi jua, labda hata Zetech inakataa juu kuna clause inasema utatoka hapa paka umalize hivi hivi hivi.
Exactly.
Unajua pia hiyo ni breach of contract. Kama ulisign
There are a lot of hidden things
Yeah.
juu the moment ushapatiwa ID na ukasign kitu, wewe basi wewe sasa
huku kwa hiyo contract.
Yeah.
uko of sound mind, unajua kitu ilikuwa inasema kwa hiyo contract.
Yeah.
So ikidepositiwa, kuna Women's Commission, na hata kama unaweza soma hiyo contract waseme, hey, hii clause before usign, ebu renegotiate hii clause itolewe ama ifanywe nini, juu opportunities zinaweza come.
Wakai wa review.
Another thing bado ile naona pia inaweza fanya, hata kama kuna hiyo clause, let's tuseme hiyo hypothesis, wanaweza buy out. Kama hiyo pale anafaa ende iko mafuta, wa buy out tu hiyo contract, waseme nyaje tunataka huyu. Juu zile vitu nimeona zinapromisiwa kwa hiyo kuenda, buda, kama ni ukweli mnaweza
Ni vitu bigi sana.
Inaweza buy hiyo.
buy out hiyo contract. Mseme huyu tunataka alikuwa anafanya hata hii course hata huku kwetu hataendelea. Juu pia kwa one of them alisema sijui ni business, wengine huku hii shule ni ya science. So hataendelea na hiyo course. So tunataka tu ni kama tunawa compensate hiyo time mmemweka hapo nini hivyo, then tumchukue. I think hizo ni vitu tu watu wakikata, watu wako na interest hivyo wakikaa na wasikizane. That isikuwe at the nini of ati sasa Sisi tumesema tunataka 10 million na lazima ikuwe hiyo. Na hata labda masomo tu, vitu zingine ni kuequate tu, tukiangalia fee ya semester per Zetech ni how much per sem. Na pia return ile amewapatia za basket kuwafikisha finali si kidogo pia, hiyo lazima pia mkate juu pia amewasaidia.
Yeah, of course.
Ilikuwa ni win-win for both, ilikuwa ni win-win for both parties.
It's a give and take.
Wa reduce hiyo nini, wasikizane, but in the biggest nini nafaa kuwa ni huo dem. Yeye aende.
The determinant ni hiyo dem.
Yani yeye, mi ningekuwa, mi sijui ningekuwa paro wake.
Trust me, mimi hata ningetoa huyo dem kwa hiyo scholarship kwanza for now.
Hivyo tu, hata kama tuna breach contract, tu breach.
Breach, ni to breach tu tumtoe.
Lakini acha tu deal na hii, tu deal na hiyo kama sasa ingekuwa ameshafika.
Ai, mi kwangu mimi kama mimi ni mzazi wa hai angeshaenda.
Kama ameshaenda, kwa sababu opportunities zingine by the zina knocking two once.
Yeah.
Ukipata hiyo opportunity, kila mtu hapa anajaribu. Adui ni umaskini.
Yeah, true.
Ukipata hiyo opportunity, na pia hao wanamshika hivyo, kama hiyo mambo ya development, mimi sijui hata development inafaa ilipo wapi. Juu ingekuwa teams, most teams abroad zile ni professional leagues ziko labda na hiyo kitu ya development fee and everything. But hapa mtaa bana, hata sasa hivi mimi nikisema kama sasa hivi mimi ndio kwenda timu nyingine waseme development fee, tutalipa Nio sasa ama tutalipa Shepherd ama tutalipa Babji.
Hatujui tutalipa
Utalipa nani?
Hawa hawana hata hakuna tuna structure clean nasema mimi nilianza, nitakuwa tu nikiambia mtu Babji ndo alikuwa coach wangu, Simba ndo tukakuja Shepherds hivyo, but hakuna ati structure ile naweza sema ati before mnichukue kumbukeni pia kuna hawa na hawa na hawa.
Yeah, true.
Sasa hii I think watu wakishaona deal imeanza kukua so good, sasa wanaanza hii inakuanga pia tuwekeni hizo vitu hapa sasa hii.
So they want to associate with them. Yes.
So hiyo ndio take yangu, but wafanyie tu ODM kitu poa bana, aende bana, dem
Wajishainishe.
Wamfanyie justice.
justice tu.
Wamfanyie justice.
Ni young sana kukuwa na nini kama hizo. Alafu mimi naweza sema watu wanafanya vitu kama hizo pia ni watu wako na watoi. Imagine tu mtoi wako pia agrow tu alafu mtu aanze kumfanyia kitu kama hiyo. Watu wanachukua labda advantage ya ajui one or two things ama nini.
The fact that
But inafaa kuwa ni tumsaidie. Juu hata kulikuwa na time watu walikuwa wameclaim ni SG. Imekuja sasa imejulikana SG hata hakuna pale alikuwa.
yeah.
Nilikuwa hata karibu kwenda hapo.
Yes.
SG hakuna pale alikuwa amehusika na hiyo. By the end kama anajaribu kumtafutia yule the easiest path ile anaweza atoke aende.
Yeah, penye anaweza toka, yeah, true.
So mi in fact sasa ningesema nini, SG sasa ichukue kabisa. Juu yeye ni ofisi.
Hii ni ofisi ana pesa.
Aishike kabisa, amchukue kama mzazi wake mama, amchukue sasa ile tunaenda ni hivi na hivi na hivi.
Aamue tu achukue kitu.
Hivi na hivi na hivi.
Ikuwe sasa ni thorax pia. Kwingine inabidingi
Inabidi tu sasa tumeamua wacha tuweke urafiki kando kidogo.
kando. Yeah.
My take.
Yeah.
Yeah, your take.
Huyu anaongea mingi.
Ameongea kila kitu.
Amesema kila kitu. But he's very right in terms of my feeling is I think this scholarship inatoka institutions, they have a lot of hidden things most players hawaonagi.
Yeah. Yeah.
Unajua, if you're coming from a poor background, all you see is, am I able to go to school? What is required of me? I just play basketball, I perform this well, and then my fee is being paid for, my accommodation is being paid for.
Yeah.
People just sign. But most of it iko na some hidden agendas, clauses huko chini zenye most players don't look at it.
Hidden clauses huko, yeah.
And that begs now the information yenye Boblins amesema, we have Women Commission and we have the federation. Federation should actually aingilie kidogo. Hizi contract tunapewa students, student athletes zinakaaje? Do they confine these players to vitu zingine haziwezi toka? We also discussed ile story ya Strathmore that 2 years after umetoka, you still affiliated with the institution.
Bado ni property yao.
Even 2 years after umemaliza shule, they still can call you back and play for the team.
After umemaliza shule.
Unaona? These are things we should look into deeply. So for Medina's case, I think hiyo ndio the issue. Issue ni this guy is the, kuna vitu haijakuwa cleared na hii shule. Na pia hawataki kuambia wazi. Hii ndio issue, ndio issue. Everybody anajifanya ni kama anamsaidia, but they're not really helping her. Kila mtu anaona like, oh, basi nikusaidie hivi.
Kuna opportunity hapa.
Na kusaidii. Coach Obi ako na side yake, anaweza sema no, mimi nafanya hivi na hivi. But it's quite evident sahi that Coach Obi doesn't want the lady to go. I don't know why. I don't know his reasons behind hizi vitu zote, kwa sababu labda yeye anaona, ai, without Medina but I cannot win.
Yeah, that is the main reason, by the way.
Yeah. Without Medina I cannot be, I can even lose my job because I will not be winning anymore.
Yeah.
Unaona, you remember the ile story ya Merilisa, Mary, anaitwa Mariana ama Merilisa?
Mary Lisa.
Umerelease.
Yes, Merilisa. Ile scholarship yake ya USIU and all that. All this speculation sasa inaweka Coach Obi kwa spotlight.
He's a coach we respect na tumemwongelea vizuri kwa hii podcast. Lakini all this spotlight inamweka in a negative spot, anafaa ku clear things out.
Muliko.
The next thing I needed to know, I needed to add on is hiyo story ya SG. Actually, Boblins amesema kitu make sense. SG sahii anafaa kuchukua huyo msichana kama ni wake sasa. Yeye ako na ma connections hizi zote, hizi places zote. Create a path for this lady to just go.
In fact, si SG peke yake, ni president wa president, ni
Wa women's nini?
Yes.
president.
Right now it's quite evident yeye ndiye anaweza saidia huyo msichana na yeye ndiye amekuwa akijaribu kusaidia huyo msichana.
Yeah.
Si ndio Angela Luchivia?
Yeah.
Please take arms up and help this lady get out of the country. Because saizi prime yake ikishuka tu hivi chini, hizi opportunity hataiona tena.
Yeah.
Yes.
Na the more pia tunaendelea kukua in this conundrum, kuna venye I feel pole pole pole.
Conundrum, hey bro.
Jamaa siku hizi anazitafuta moja moja, anajua.
Bana.
Poleni poleni, sio ubaya, mta Google baadaye.
Sorry.
But the more tunaendelea kukua kwa hiyo state ya confusion mob, pia tunafaa tujue macho ziko kwetu.
Yeah.
Yes.
One thing people don't know is that our sports scouts, hawa watu wenye wana recruitingi watu, especially here in Africa, wanakuanga wana network.
Yes.
Most of them wanajuanaga vizuri sana.
Yeah, true.
So mtu akikuja apate player mzuri, and then maybe sometimes inaweza kuwa ni player yeye hamneed hiyo time, atapigia tu beshte yake amwambie ni aje, kuna player nimeget, but I think you guys can use this player. Wewe ndio unaweza mtafutia njia poa ya kuishia place fulani, nini nini. So they talk, wanasikizana, watajua venye watamalizana hao kama wasema broker. Now these people, ukiangalia the way huyo coach, sijui anaitwa Anthony, sijui ni Anthony ama Antoine what, ukiangalia hiyo text yake yenye alituma ya mwisho ya kuinua mikono juu, ni kama ile ya mi yenyewe nimeng'ang'ana na wewe ya kutosha.
Nimejaribu.
Na pia wewe ni kama umuonyeshe ile hauna interest, unaona?
Yeah.
No, I think actually I could blame the lady because the lady, yeah, ana act on whatever she's being told. But I also think she's a grown up.
She's being,
Yeah.
Sahi anafaa kuamka aseme kama hii scholarship ya Zetech inafanya nisipate hii opportunity ingine.
yes.
Let us forfeit this.
Pato, Pato, she's a grown up, yes.
Yeah.
Ni mtu amepitisha 18. I think she's 19 years old. She's just 19. 19-year old mwenye ako Kenya si 19 year old mwenye ako US ama UK ama Europe. Exposure ni tofauti, bro.
True, true.
So and for me I feel hapo ndo mahali penye udem wase wana take advantage of.
Yeah.
Ni kwa sababu exposure yake ni minimal kidogo.
Ni minimal kidogo, true.
And then the worst thing I feel yenye Zetech imedo, Zetech pia wali realize that she's a bit naive. So walijaribu kumweka in hiyo enclosed environment hiyo, like ikuwe controlled kabisa.
Yeah.
Ile yani like hata nakumbuka kuna time tulikuwa tunataka kumfanyia interview, but walikuwa wanatuambia like, "Manze, lazima you go through this, you go through, manze, nini ma process mob."
Yes.
So wanakuwaga washauzia wale watoi uoga fulani, unaona?
Uoga. True, true.
So most of them watasikiza tu ile kitu yenye coach anasema ama sijui nani na nani wanasema.
Coach amesema. Wana believe at that age anaambiwa wewe sikiza coach.
They believe. Ataamini.
Listen to nobody else.
Yes, sikiza coach. Yeah, don't listen to anyone else.
And coach ni
Three rules.
Just yes.
si coach ndiye ana make sure unacheza na anaandika report yako ya scholarship.
Coach is giving you food. Coach is, yeah, exactly.
Listen to the coach.
So wewe, by the way, mazee.
Unajua Babji alikuwa na three people you should always respect:
Yes.
Coach.
God, your parents na coach.
And coach.
Na coach.
Hawa watatu.
Don't respect your teammate na
So
Respect the coach.
opponent.
respect your coach.
Yeah, so I think that play a very big role.
Ina play a big role.
Yeah.
So exposure yake, that is why mi sitaki kuingilia kwa story ya kusema she's an adult. She might be an adult, but kwa ile ukiwa kwa environment fulani, mtu wangu, it might take you a while kabla ukuje kujua that guys were taking advantage of me, unaona?
Yeah. Advantage of me. Yeah, true. And at that age pia unajua kama umeingiziwa vitu mingi kwa akili, huyu anakuambia hii, huyu anakuambia, au unashinda sasa nifanye nini?
And that is the position unashindwa, yeah.
Yeah.
And then look at what this girl has accomplished na hiyo age yake.
Oh.
Sasa unajua tayari hiyo ni dem anaona. Mi hata nilienda hiyo Nike Hoop Summit in Oregon, nilikuwa US last year. Nimeenda KPL, nimewin, Nimewin 3 on 3. Like ako na resume ingine big manzee, noma sana.
I think sahii ndio most decorated athlete
So most decorated athlete manzee wa basketball wise.
basketball.
So pia yeye anaona, unajua, it's not a big deal kwangu. Mimi I'm that good, so kama ni kuenda ndaenda tu.
Yeah.
Na hiyo ndo kitu wase wengi wanamwambia, "Wewe usikuwe na haraka, usidu sijui nini, usiangalie," unajua na
Ataenda tu. Nini?
Opportunities zingine zitakuja.
opportunities zitakuja, we tulia tu, tuliendelea kutulia tu, kwa sababu msi anakaa chini anaona udem akitoka saa hii aende, mimi kuna mahali nda lose, so wacha ni misadvice.
Yes. Kuna gap ataacha pale.
Wana misadvice mazee, they are doing all that.
Yeah.
Alafu pia hiyo story ya yeye kukuwa the best player kwa hii ligi yetu ina play pia another big role, because of course she has been the key player kwa hiyo team ya Zetech. Wamekuwa Zetech because of her.
Yeah, of course.
Yeah, if ukimtoa tu hapo kwa hiyo team
Wewe si uliona game yao na Equity akitoka tu kidogo tu hivi.
kidogo, everything inaharibika.
Yes.
So pia hiyo inakuonyesha that Zetech, they know they need this girl right now vibaya sana for them kukuwa na at least another run ya hiyo championship. So without her they're in trouble, and that is why pia hao wako huko hivyo wanajaribu kuleta all types of complications, oh sijui nini, oh hizi vitu mingi, wana delay process yote, na pia wanamchomea picha kwa sababu hiyo kwendaenda kwa embassy, I think ndio ulikuwa unaniambia Omba, inakuanga na limit.
Yeah. Yes.
Huwezi enda tu kwa embassy ya US, I don't know, like sijui ni 3 ama 2 times. Ukienda una fail, unaenda una fail, and then unajua
Roba, kama mtu anaenda embassy, kwani hakuna mtu anamsaidia kuenda embassy? There's nobody who can help this lady arrange papers zake vizuri.
people are there, but now they don't want to do it because they want her here. Kuna wenye wana feel she's of value akiwa hapa kwangu right now.
Ai bana.
So like ni they're setting her to fail.
To fail, exactly.
To failure.
Ile like
Come on.
So yeah, that's
Wanamnyima hata ile later on ataenda embassy ambie bana wewe umekuja hapa mara ngapi umefail wewe. Wewe rudi tu.
we rudi tu. So kuna mse mwenye atakuwa that's what I wanted.
Wewe rudi tu. Nako like yes.
Unaona? Now niliona matext zilitumwa mingi hapo, kuna wase walikuwa wanaongea kwa ile basketball 254 kwa WhatsApp. And then there was this very interesting text yenye ilikuwa imetoka kwa that what's the dude name? Anaitwaga nani? I keep on forgetting the name. Philip. Philip Ombajo, I think. Kuna time tushaimuongelea huyo jamaa in another different.
Yes.
So I saw, niliona text yake, and then just hiyo text ya kwanza, hata kabla nisome sasa the story yenye alikuwa amesema I'm coming to break now, nakuja kuambia hii kitu mazee bila kuficha mtu yoyote, I'm not taking any prisoners nini. Alikuwa ame address, I think alikuwa ame CC Dikembe on that. Akasema yeye kitu yenye anaongojea tu ni kukufa kwa hii dunia. So pia hiyo ikanionyesha like, wait a minute man. Unajua kama unataka kuniambia kitu juu ya Pato, lakini unaniuzia uoga kwanza kabla uniambie hiyo kitu, inamaanisha pia wewe
Yeah.
uko na kitu, kuna kitu unajaribu kuficha, kuna kitu yenye unajua lakini unajaribu kuificha design fulani, kwa sababu ukisema me I am not going to take any, in fact nimefanyiwa vitu mingi sana, ni kama ile unakuja sasa hawa watu hawa nilikuwa nimewangojea sana, wacha sasa nikuje ni expose. Same thing Kisoi alidu. Aya, these two people, Philip na Kisoi, ni wase walikuwa kwa federation before. I think hata Philip bado ako kwa federation, and that shows you something about federation. Like wewe wakati yenye unatolewa nje ndio unaanza kuona sasa, unaanza sasa kuona mambo mingi huko.
Ndio unaanza mambo mingi.
Kisoi si alisema the same thing, tutapatana kwa ile tent ya yellow.
Yellow hii hapo hapo tu.
Mimi hakuna mtu yoyote nambembeleza, ndawaambia kila kitu.
Dozi ya
Dozi alisema ako na mingi kushinda ukweli sumu.
ita Dikembe.
ya ukweli sumu.
Dozi ya kibao. The same thing yenye huyu Philip amedu, aliandika the same, ilikuwa tu almost the same thing, but hii yake ilikuwa ni kwa story ya Medina. For him, he feels like it's through mikono zake that Medina alianza hata hiyo journey yake ya basketball.
Medina ya.
I mean, of which ni sawa, ni ukweli unaweza kuwa ulimtoa mbali and all that.
Ni true, ni true.
But me, I didn't like how hiyo situation ilihandliwa hapo.
Roba, I believe mimi nikikudevelop Na uendelee kuprogress na uende sana, hata utanikumbuka hata kushinda.
Nafurahi sana.
We mwenyewe utakumbuka tu. Si hata haufai kuidemand ati.
Yeah. Yes.
Ni sifai hata kudemand.
Yeah. Una demand nini?
Sifai hata kudemand.
Yeah.
Lakini sasa ikifika mahali pale alafu nataka kukurudisha chini, hata wewe mwenyewe unaona yenyewe huyu amefika sasa wapi?
But kwa hiyo story yote mnaona bado hatujui ukweli. Tuseme tu hivyo.
Hatujui ukweli.
Kwa sababu kila mtu anakuja na side yake ya story.
Anajisafisha.
Yeah, kila mtu anakuja na your side of the story, my side of the story, alafu the truth.
Nene.
So hiyo the truth ndo bado hatujui. Na mtu anajua tu hiyo ni Medina.
Bado hatujui. Medina, thank you.
So ndo bana Robert anasema hata kama ako 18 na 18 year old wa Kenya, si kama wa US.
Yeah.
Come out, sema tu hivi sasa hivi mimi niko hivi, nataka kufanya hivi juu hivi, basi aseme nilienda embassy juu ya huyu. Yeye akisema hivyo ni yenyewe ni hivyo. Haitakuwa ati kwa sababu yeah.
Invite Medina hapa kwa seat bana. Kuna hot seat hapa anafaa kuja kukalia.
Well, but aya, kuna another interesting quote hii nini? Aya, wacha ni quote mse. Hii ni kitu aliandika kwa hiyo hii nini yake, hii expose yake. Alisema initially she was to fly out early December, but Angela Luchivia requested me and the Switzerland coach to delay the entire process to allow Medina play for the 3-on-3 national team in Cairo and KPA women at the club championship, which we accepted and agreed that she travels first week of January.
3
So Angela alikuwa ameimplicatiwa before that she had something to do with Medina coming back to Kenya akiwa Oregon kwa hiyo Nike Hoop Summit, of which na udem alienda huko na akaput in the work.
Yes. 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 Yes.
She had a solid tournament. Na nasikia so many coaches, scouts walikuwa huko, makole za majuu mingi zilikuwa zinamtaka. Hakukuwa hata anafaa kurudi Kenya. But wakasema Angela aliandika barua, no, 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 no. She has to come back.
Wacha arudi. I think that is what implicated her by then. Hiyo ndio
Yes, that is the issue. Kuna watu walikuwa wanasema, walikuwa wanaongelea hiyo barua yenye iliandikwa kutoka kwa federation nini, SG alimchomea nini nini.
yes. Yeah, nakumbuka.
Now here, I don't know.
Which is legit. I think that is legit. It's a legit argument.
I don't know now about this. I don't know if she was supposed to fly out early December and Angela knew about that. I think angemkubali to go. Sioni the reason why you delay her to come and play 3 on 3 and to play for KPA.
For KPA.
Alafu mpaka sahii ako na sisi. So you can, unaona hapo kuna, yeah,
Yeah, if you delayed her move flying out, make
You
you would have,
sure she
should
she goes back again, unaona?
yeah, make sure she goes out.
like ingekuwa sasa
Yeah.
Yeah, ingekuwa
responsibility yake
Yeah, so ni responsibility yake.
responsibility yake sasa, kwa sababu wewe ndio
January imefika
Yeah.
ulisema tumdelay.
True. You are perfect.
So yeah, so why is she still here?
You're right. You're right. Yeah, so ni responsibility yake ku make sure ameenda.
Yeah, to make sure that she's gone. So you can, mi naanza kufeel like hii kitu yote it's just politics ile ya ufala, politics yenye haiwezi saidia mtu.
Yeah, true. True. It's legit. You can really need a player wasaidie in Cairo na hiyo ya KPA ni sawa. But if you know you've done that, you've delayed her traveling,
travel.
Yeah.
make sure now she goes. Hata kwa hiyo interview ya nini unafaa uende na yeye.
Yes. Yeah.
Yeah.
Wewe umetusaidia, mazi amewapea champion, umeshinda bro Afrika mzima.
Yeah.
Yeah, make sure she goes out.
Yeah, manze, just do right by her.
No, unless now guys are still selfish, they still want her here for other games, which is not fair.
Yes, exactly. Nikaona mpaka kuna watu walikuwa wameanza kusema, oh, this girl hata manze communicating is difficult, sijui nini, like wanaanza kutupa tupa hapo tu vitu tungine zenye zikae ni kama makosa ni yake.
No, not really. I think they're just taking advantage of her because anajua ni mnaive kidogo.
Yeah.
Of course, umesema 19-year-old in Kenya cannot be the same as 19-year-old in the US.
Yeah, exposure ni tofauti.
So hiyo exposure ni tofauti.
Yeah.
So take the lady slowly. Unajua sasa labda si hata cool kid kama Mafusa hapa na Robert.
Yeah. Hapana, na Bobby J.
Na Bobby J, eh.
Mi ni msee wa vibandaski bana.
Labda si hiyo cool kid anajua vitu mingi, but if you're willing to help, mazisaidia.
Yeah. Yeah.
I said, hapo call out to our say. I think Philip Kochobi, Angela Luchivia, kaeni chini bana, muone ameenda, then tu nini ishe.
Yeah. Yeah, you guys just come. Hii ishe.
Ni kitu rahisi hiyo.
Bado tuko na mamedina wengi sana tutawapata in the future.
They can, we have players huku chini.
Wow, we have so many players, man. They don't mna block blessings za mtu for what now?
Mimi sijui mbona watu wanakuamiliaga watu hivi. You can develop.
Ati sasa kila mtu aanze kuonekana kama si mimi, kama si mimi, kama hiyo, hizo vitu hizo bana. Though hizo ni bullshit bana. Let's focus kupeleka udem aende majuu, aende a build huko hivyo future yake, career yake, I think ni kitu tumeona na other sports. Yeah, guys support each other, msee anaenda huko na anasaidia watu.
Yeah, true.
Unaona? Mtu mmoja kama huyo Medina anaweza kutoa watu wangapi, mtu wangu, kwa matope?
Wengi sana.
Wengi.
Wengi, wengi sana. Hata wenye wanapiga piga hapa hivi kelele. Unaona? So just make sure udem ametoka ameenda. Yeah, so on that issue me I think I can leave it at that.
Yeah, true.
Yeah.
Because na mimi naona ni utoi. Yeah, hii ni utoi, hata si kitu yenye tunafaa tukuwe tunaiongelea hivyo hapa.
Opportunity ikikuja nafaa kulitu.
Ati opportunity, mnaona ni opportunity ya msee kwenda kumtengeneza hizo madola, bado mnamsumbua. Nini nawasupia watu wengine? It makes sense.
Tuachie Mungu.
Tuache hiyo, but let's hope atatoka because we will come back here.
Atatoka. Yeah.
Na tukirudi na hii confusion yenye iko, it's going to be ugly because right now I think tutafanya ile design yetu.
Tunatafuta tu Medina hata kama Zite kwa atasema don't go, usiende Foul and One. Tutamtafuta.
We will.
Ama tutafuta mzazi wake.
Hata mzazi wake tutawaambia kuja kwa
Tafuta mzazi wake tumlete basi.
Mzazi.
media ya basketball utuongeleshe.
Yes. In fact, mniachie hiyo research.
Tunataka kusikia story. Yeah.
Nitafute mzazi.
Tafuta huyo mzazi tuone.
Najua kuongea na wazazi. Parents love me.
Yeah, I know. Mahari umelipa mingi sana.
Mingi sana.
So experience iko.
True.
So tukiachana na Medina, wacha tuingie sasa kwa mbwembwe mbwembwe ile yenyewe.
Ya jana. Mbwembwe.
Mambo ya jana ilichemka, Bobby hakuwa na jamaa wa mandevu hapa
Ah.
Maneno fasholea.
pia alikuwa MIA.
Niko unasema aje buda?
Mimi niko fine, nimeenjoy game, ilikuwa fiti sana.
Ehe. Ehe. Eh.
Up to the next one, manze.
Ehe.
Kila team zote zimeleta hii game, ilikuwa tu fun.
Ehe.
Team Select ime show up pia inaweza kuwa the team.
Oh, Inaweza kuwaje team? Team Select inaweza enda Tunisia?
Yeah, muhimu lakini wakiblend itaweza mba.
Itaweza. So ni nini unaona Morans wanafaa ku improve kidogo?
Teamwork manze. Turnover zingine hawajagel fiti, ni ile tu wao wacheze pamoja for many games alafu itakuwa fiti.
Ehe.
Wanacheza fiti, Odero pia yeye analeta ile, unajua kuna ile unachezanga play moja inarusha team. Kuna huyo msee kwa team, so waendelee kugel pamoja.
Na hiyo Team Select ni maplayers gani umeona tunafaa tuwapandishe cheo?
Kuna huyo point guard ako na confidence.
Aha.
Kuna huyo pia, kuna youngsters kadhaa wako na confidence wanaweza pia panda cheo.
Aha.
Huyo point guard pia anabeba like ile tempo ya game anaicontrol fiti. Wako fiti tu, ma big man wanajituma vile inafaa.
Kwa hivyo mtu wangu Tunisia unaona tutaperform aje?
Tunisia ta perform. Tunisia ta perform, acha tuone vile itakuwa na game za kwanza mbili.
Yeah.
Alafu tujue ni aje.
Shukran sana Niga man. Huyo ni Niga one. Yeah.
Eh.
Himself. Unasema aje big man?
Ah, mimi niko fiti mazee.
Siku mingi mtu wangu haujai ongea na Foul and One.
Bana.
Leo tuongeleshe mtu wangu.
Ah, sasa leo ndio nimepata kama mna cover. Yeah.
Of course mazee, tumeshukuru sana. Congratulations mazee for kuitwa kwa hiyo Team Select. Na mmecheza fiti.
Shukran.
Hii game ya leo umeionaje personally?
Game imekuwa fiti considering timu yetu ni wase tumechukuliwa chukuliwa tu hii wiki yani.
Yeah.
Yeah, so game imekuwa fiti, tumecheza hard. Intention yetu ilikuwa tu ku have fun, ku execute vitu kocha Abel alikuwa anatuambia tufanye. Yeah, I think tumefanya a good job. Yeah.
Ni departments gani unaona mnaweza at least improve kidogo ndo in case labda uambiwe uende kwa timu kubwa, mnaona ni kama mtakuwa fiti? Ni wapi unaona unafaa kuimprove?
Ah, hapo hapo kwa gas kidogo inafika fourth quarter hapo hivyo ikibaki 8 minutes gas imekatika. So hapo hivyo na physicality kidogo. Eh, hayo ndio areas zinaweza ongeza kiasi.
Na team Morans ni wapi unaona kidogo pia wanafaa kuimprove?
Ah, kusema kweli hawa sasa wa box out. Eh, wa box out kabisa, like wanategemea athleticism yao. But si mnajua tu huku nje bana kina Senegal wako nini nini Tunisia. So wa box out tu, lakini wanacheza fiti kabisa. Eh, wanacheza fiti. Ukiachia wasee open wanalamba vitu kama hizo, wako sawa. Eh.
Asante sana kocha manze. Shukran sana mtu wangu.
Eh, vibaya. Game inashika fourth quarter. Hizo ni vitu gani?
Si fourth quarter ndo game inafaa kushika ama?
Lakini umeona Morans ni wakali kama hivi Morans.
Wewe hujakuwa wa Team Select.
Ah, mimi ni team Moran, unanionaje?
Team Morans. Na wewe?
Team Moran imeweza sana.
Team Morans. Umeenjoy game?
Nimeenjoy sana.
Asanteni, asanteni, asanteni. Wapi?
Asanteni, asanteni.
Game imeweza sana.
Meza.
Tunashukuru manze, imeweza.
Meza.
Jaza analia huko wameshindwa.
Sawa, asanteni kwa kuitwa hapo.
Asante manze.
Watu wengi walikuwa wanauliza bana, huyu ni nani? Huyu ni nani? Hebu tuambie kwanza, wewe ni nani?
Mi naitwa Eriko Dondo. Nachezea Zetech Titans. A shooting guard ama small forward. Na kaka Ongware huko.
Eriko, ni wapi unaona ilifanya leo kidogo mkalemewa kwa hiyo game, mkatoka na hiyo L?
I think tusema kwa experience kiasi. Unaona kama squad yetu tuna range kutoka age ya 22, 23 at most. So hawa wamecheza game for long, kwa wametoka majuu. So sisi tuna learn bado, but tena tu train turudi pia bado hapo hapo. Tutapatana tena.
Hiyo play ya mwisho ulipiga hapa daga 3 ingine manze noma sana. Coach alikuwa amemwambia nini just before that play?
Mimi aliniambia as in a shot ni must sink, ni must no matter what. Ramadhan akaniambia we usifikirie, chukua shot tupa moja tupe kenda huko ni sawa, lakini ilibidi nimechukua tu shot. Yeah.
Na Team Morans, ni wapi unaona manze majamaa wanafaa ku improve kidogo as wana prepare kwenda Tunisia?
Tuliambiwa wale wa ego kiasi. Hapa sasa iko na Motero karibu wote. So kila msee anataka kucheza game yake. So kucheza kama unit, kuna msee inafaa leo tu ego kidogo hivi, cheza na teammate wako mtakuwa sawa.
So in case Eriko uitwe, waambiwe manze mtu wangu tumeona uko fiti, tunakupandisha cheo uingie senior team. Uko ready?
Yeah, niko ready kucheza. Hii ni platform nilikuwa nimengojea for long. Nimepata moja nimejiprove. Sasa bado zingine zikam pia nitajiprove.
So kwa wenye wajui Eriko, ndo huyo Eriko na amearrive. My bad, my bad.
It's fine.
You got your reps today. We were here the last game when you guys were playing South Sudan. I think you're DNP. You did not play that game. How was the experience today?
The experience was better. I'm glad we got the win though. But yeah, experience was better.
Yeah. And as you guys are preparing to go to Tunisia for the tournament, what are some of the areas you think the team should improve on?
Our defense, our energy on defense, and some different strategies that we have on defense, just fine-tuning it. But we're on the right track. We're on the right track.
Okay, we're on the right track. And the international players who have just come in, what are you guys taking from those guys who are coming from abroad, overseas, Europe?
They're just bringing good energy. You know, they have to come, get familiar with the plays and everything. But they're coming, they're ready to do everything that they have to do. And we're all getting into this. It's all coming together. Yeah.
And the Team Select, the team that you guys were just playing, what are some of the things you saw from them that made this game a bit difficult for you guys?
They are playing with everything they had, every possession, the whole time. Everything they had. So coming out, maybe not expecting that they would play that hard, that was definitely something we had to adjust to. But they gave everything they had, every single chip.
Struggle na hii team.
Sisi kama timu ukiangalia game yetu, defense nayo tumekuwa vibaya. Kuna venye hatu move fit sana sana. As in ile kustick na man, unalala kidogo man ashaenda hivyo. So lazima tu improve on our offense, then to run our plays. Yeah.
Najua of course mlikuwa mmeingia hii game, mlikaa na strategy fulani yenye mlikuwa mmediscuss as a team. Coming into this game, ni nini coach alikuwa amewaambia mkamu execute leo?
Coaches alikuwa amesema this past week tumekuwa tukirun plays, so alikuwa anataka kuona hizo play tumekuwa tukirun, but kidogo 50% tumerun plays but 50% hatuja run plays. Yeah.
Mnaishia Tunisia. You guys are pulled against some very tough opponents. Mko na the host wenyewe Tunisia, mko na Guinea na Angola. Niliwageta hapa juzi mkiwa camp, mnapiga mazoezi sana. Sijui kama mmekuwa mkiscout wale wasee, mmewatch film as you are preparing to go for the games.
Yeah, actually tuko na msee anatusaidia kuscout hizo player by player.
Kama mimi unapewa player fulani, unaambiwa enda uscout huyu, then tuna meet sisi wote tunaongelelea whatever ume find out kuhusu player fulani na fulani.
So tuambie Wakenya nini going into the games?
Wakenya tunaomba support yenu, let's be behind Morans, let's support Morans. We won't fail you.
Asante sana Brans manze. Shukran Buda.
Sasa next time.
Good game. Congrats Buda.
Yeah.
Hiyo kwanza ngoja tutaongea off the record.
Yes.
Sasa sasa tuko on record, lazima tusafishe rada, sawa?
Yeah, exactly, yeah.
Kenyan International hapa Desmond Owili. Des, manze game ya leo kwako imekuwaje? Umeifeel aje game ya leo?
Who's that? Game imekuwa poa. I think hao watoto wamecheza vizuri.
Yeah.
The Select wamecheza poa. Na sisi naye hatujacheza kama vile inafaa tucheze. I think bado lazima tuwakie vitu. Mimi mwenyewe unaona hewa imeniishia. So tunajaribu kidogo kidogo. I think whatever we did wrong, tutaingia kwa coach Monday tujaribu kurekebisha.
So coming into this game, game plan yenu ilikuwa gani? Coach aliwaambia mkuje mu execute nini?
Hatukujua tunacheza na nani, kusema tu kweli, kwa sababu hii ni Select. To be honest with you, sisi ni national team, we need to play hard. Yani wale ni Select, sisi hii ni national team. Hata kama tuna scouting report, but inafaa tuonyeshe sisi ndio national team, lakini walikuja hard, harder than us. Yes.
Na ni wapi unaona team inafaa improve, place yenye kuna lapses mingi?
Siwezi sema kuna place tuna miss, like kuna lapses mingi, but naweza sema as a group, unajua team ni group. As a group we need to improve. Tujue communication, we can communicate better. Tujue tunaweza box out, tujue tuna run back for defense. A little little things, a little little things we need to improve on. Yeah.
Yeah, so swali ya mwisho nimeuliza kila mtu.
Yes.
Hiyo the last play, coming into the last play, nyinyi mlikuwa defense, hao wako offense. Strategy yenu ilikuwa gani ndo mzuia wase from executing the last, hiyo final play, game isiende?
I think to be honest with you, hiyo ni we switch everything because it's just 7 seconds.
Yeah.
We switch everything. Switch everything. Mtu asipate shot.
Switch everything.
Switch everything.
Na iliwork mtu wangu.
Ili work.
Asante sana. Tuko na TM national team. TM, shukran, kazi mzuri mnafanya. Hii game wewe from your own perspective ilikuwaje?
Hii ilikuwa training game. We were trying to look at the gaps. We are about to reduce the team, so lazima tungeangalia gaps ziko wapi. So that was the importance of this game, na pia kuweka players wakuwe game fit. So tuli request the other team walete a strong team ndio team ikuwe game fit.
Yeah. Na ni wapi unaona team inafaa kuimprove, place yenye unacheki ni kama kuna lapses, ni department gani?
Hiyo ni part ya technical bench. Mimi kama TM siwezi highlight such issues. So hiyo ni technical bench. Wamechukua stats, wataona.
Na sasa wacha nikuulize swali ya kama TM. Should we expect more international players?
Yes, they are coming.
Nani anakam?
We will confirm next week.
Haujui?
Najua, I'm very sure who's coming.
Oh, you know who's coming.
Yes.
Lakini hauwezi tuambia sahi.
Siwezi bado.
Haya, asante sana TM. Shukran sana. Nimeshukuru.
Ilikuwa go slow.
Bana, kidogo ama ilikuwa ni sabbatical ya, but tulikuwa tuko on pale Nyayo kama kawaida.
Go slow.
Tulifika pale, tulikuwa tumechocha hiyo game, tulihype. Nakumbuka on Thursday, was it on Thursday, tulikuwa Nyayo asubuhi.
Thursday. Thursday.
Tumekuwa Nyayo twice
Friday.
Tulikuwa Nyayo Thursday jioni and Friday asubuhi.
na Friday asubuhi.
Yes.
Tukaenda kucheki majamaa huko waki prepare for the games nini, na tukajaribu kupigia hiyo game yetu mbwembwe kidogo, because we wanted fans to come in, wase wakuje to support national team.
Bana.
Tutaki kukuwe na mambo mingi na wase wakati wataenda, unaona.
Yes.
So tukachocha venye tunaweza.
Yeah. We interviewed a few players.
Yeah, tuka interview majamaa, wakatuongelesha, wakatuambia kwa camp kila kitu iko fiti, the mood is fine, chemistry ya team iko tu, wakatuhakikishia manzee ya very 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 good outing.
Iko. They're working on their shots.
Yeah, so they wali promise Kenyans results fiti na walisema wata Nilipenda Ario venye alibonga na Elisha.
Yes. Elisha actually promised us a dunk na akatupea.
Na akadeliver manze. Shout out to Eli Odhiambo High Flyer. Aliniambia buda leo lazima nifanye ile kitu.
Lazima na akafanya hiyo kitu.
Na akatufanyia ile kitu jana. Yeah, so hao majamaa walituassure that wataenda watu represent fiti as a country na watatu make proud. Unajua. So tulikuwa tuna look forward to the game hiyo ya jana. So the game ilikuwa simple, it was the national team. Wase wenye wako tayari. I think tuko na internationals wawili ama ni mmoja?
Wawili.
Wawili. Nani na nani?
Odera is a local player right now.
Odera nasikia ako around for a while. So yes, hii tayari ni one of us, yeah.
La Kale.
One of us.
Yeah, ingawa hajui Kiswahili lakini hata ajifunze hii mambo ya kuinterview watu
Kizungu bana inapea RJ kazi.
sitaki hiyo maneno. So ilikuwa ni format rahisi. Idea was the guys that they walitengeneza the provincial list yenye ilikuwa na 29 men. So kwa hao 29 walikuwa I think wame reduce to 15.
Divide into two.
So hao the 14 wenye walikuwa wamekatwa walikuwa wanafaa kutengeneza team yao ya Select, and then wa beef up venye wanaweza wenyewe, and then wakuje wa match up na the 15 wenye wamebaki, of which out of 15 jana TM nikimuinterview alisema pia wataicut more.
Team, yeah. Tena.
Aliniambia hiyo kwanza, ali insist sana hiyo pia tutakata.
Kata tena.
Yeah.
Nani huyo ako na beef na anataka kukata hivyo? Ngoja kwanza.
I think
Did you see the coaching staff ya Select?
Yeah, I was going there. Nilikuwa naelekea hapo.
Okay.
Yeah, nilikuwa naelekea hapo. So hiyo ndio ilikuwa format and ilikuwa game fiti. So starting na Select team I think wali get everything right. Most of the people walikuwa wanaona ai manze hii game itakuwa one sided mbaya.
Sana.
Like unaangalia list ya Select unajua wase wawili ama watatu. So tunaangalia hivi unashangaa. Mi nilikuwa na Abel, I think hata tulikuwa na JPT hapa tukiongea na Abel Nyayo on Thursday jioni.
Yes.
Akatuambia kitu moja. Mimi I'm going to experiment. You remember South Sudan walipatia national team kazi na zone defense.
Yes.
So that is what he said he was coming to do. Anataka kupatia wase so many scenarios, atawatupia vitu mingi sana hapa aone venye wata adjust. So one of the main things yenye alikuwa anaenda ku, I think yenye alikuwa na insist ni kustop one Desmond. Of course Desmond was ni I think was the biggest player on court.
Two. Yeah, the biggest on court, yes. Yes.
So alikuwa anajua ataletea maplayers wake a lot of problems.
Taba.
Yes.
But alikuwa na game plan. Na game plan yake ilikuwa very simple. I'm going to throw bodies at you.
Yes.
Unajua, anda kutupia watu wenye wako na nguvu. Mbondane tu huko kwa sababu tunajua itafika tu mahali itakuwa ni show ya nani first body.
Of course, yeah, of course, of course.
Yeah. So Abel was prepared. I loved that. Alituambia strategy yake simple is that. Now venye tuliingia Nyayo tukaenda tukakaa chini na celebrity row.
VIP section, VVIP.
With who is who.
Shout out to Moses Wanjara for the celebrity hero.
Shout out Manze SG for the good seats. Hey, manze, hizo ni expensive, expensive seats.
Very expensive seats.
Si zile ma cheap seats huko juu. Tuka notice one thing. Before hata tuangalie ma players wa Select, tuliangalia coaching staff.
Hey.
Huku na huku tukaona kuna a very big disparity.
Hey.
Difference ni big.
Where
Select iko stacked.
the best, the best of the best.
Wako na Abel, wako na Doc, wako na Zebi.
Best of the best in this country.
Eh? Wewe hebu niambie hiyo ni brains gani ya baki?
Ay, bro.
So tukaangalia hivyo kwanza tukajiuliza, ai buda. Before hata game
Most of the time walikuwa wako watatu hivi wanaongea.
wanachora mavitu, wanadunini like
Wanachora mavitu. Wako watatu tu hivi. Wanarudi court side, court side. Ai.
Like, yani unaona game iko na plan, iko na strategy. So na hawa majamaa ni watu waliokotana tu weka.
Ah, I love that.
Kulikuwa hata na wase wa Div 1.
Yes.
Erico was there. Shout out to Erico, man.
Yeah, Rico.
Alikuwa na very very solid game manzee jana.
Alijaribu.
Na aliniambia manzee amearrive na anataka hiyo call up ya NT.
National team.
So I hope watamconsider maybe, I don't know. But alikuwa na game poa. So these guys tayari tu ukiangalia department ya coaching, uangalie department ya coaching huku upande hii ingine ya NT, unaanza tu kufeel ni kama win itaenda upande gani.
NT ilikuwa na kina nani?
Unaona? NT ilikuwa na Anset peke yake.
Answer peke yake, nobody else.
Na ule msee coach 3 on 3, I think nilikuwa namuonaona hapo kidogo. Sijui, simjuangi jina poa. Ni Zadok, I don't, sijui, si Zadok.
Zadok wa Equity.
Si Zadok. And sijui, msee yo training na 3 on 3 sana. Anapendanga kuvaa ma track za msee mbigi kiasi.
Za NT.
Zadok.
Ni Zadok, eh?
Oh, ni Zadok.
Yeah. Anapendanga kuvaa hizo matrack za NT, si ndio? So nilimuona pia yeye hapo. And kidogo ilikuwa inakaa bit mbadala. Kwa sababu NT being the NT, jana ningesema tu for once tungetoa Albert kwa hiyo team. Because alikuwa na 28 points.
Yeah, I wanted to say something about Albert.
No. Yeah.
You realized when Anset ameingiza Albert, Select team walikuwa wanaleta nani?
Walikuwa wanaleta Kitongo David wa Ulinzi.
Yes, wa Ulinzi.
Yeah.
Immediately akitoka ni huyu.
Go and slow him down as much as you can.
Bro, I did a good job.
And the guy did a good job. Alifanya Albert is good.
Yeah, but Albert being Albert, but Albert being Albert, bro.
He's just good, of course. Atakupea two buckets whether you like it or not.
Whether you like it, the guy, umse bana.
Ni kumstop ni ngumu sana sana, ni kazi. It's not easy. Lakini unajua that is the good thing. Mkisha identify threat ni ile na mjaribu kuieliminate as much as you can.
Yeah.
Limit huyo msee to the fewest points that you can.
Point. Jua angeshikwa na umse.
Let others do.
Umse ange drop 40.
Ingekuwa ni mbaya, ingekuwa ni mbaya.
Ange drop 40.
Because I think Select walisema, niko sure hii ni kitu Abel aliwaambia. Tutoeni huyu Albert. Wacha tuone hasa wengine wanaweza fanya nini.
Wanaweza fanya nini? Yes. Yes.
Kufa naye, yeye ndo alikuwa anachezea box on one peke yake. Kufa na umse anywhere he goes. Na alichezewa hiyo D. So I think for the Select team naweza patia shout out moja bigi sana. Walitupatia show yenye bonge la show yenye hatukuwa tumetarajia.
Walitupea show.
Walipeleka hiyo game to the wire.
100.
The guys first, it's mimi sifurahi that our national team is not playing good defense. Tuchezi D poa, tuko na turnovers mob. Both games ya South Sudan na hii imetuonyesha that we turn the ball over at a very high clip.
They had the record of 28 turnovers.
28 against 15 za
Turnovers.
Select.
Select.
Select. So unaona manze hiyo range ya maturnover na nyinyi ndio national team haikai poa.
When you average of 7 per quarter.
Passes ni mbaya. Yeah, passes zetu ni mbaya nini, like ilikuwa inakaa ni kama chemistry yetu bado kidogo haiko hapo, unaona. And then Select will take advantage of that. They had guys who have nothing to lose.
No, they wanted to prove we are supposed to be in that national team.
Yeah. And another thing we are supposed to note is game yetu na South Sudan iliisha 83 86.
8.
Yes.
86, yeah.
86. So tuli concede 83 points against Sudan team that is based in Nairobi.
Sudan in Kenya.
Yesterday against Team Select,
Concede how many points?
I think it was
104,
And
104.
104, 100.
Well, yeah. So that is like tumeconcede like 200 kwa hizo game mbili. 200 buckets on us.
hizo ni stops tumeshindwa kumake.
200. That's why nakwambia defense yetu is a bit questionable. And then Koja akaniambia something very interesting kwa post game interview that si kwa ubaya, but those guys are not crashing for boards. It's too easy for us.
Yeah, it's quite evident kwa sababu ile big man wa UIN alichukua rebound ngapi?
Mingi sana.
Offensive, offensive, hata si defensive, offensive na anarudisha.
Mingi. Yeah.
Anaitwa Joe big man anavaa glasses.
Look, glasses.
Ah, huyu kijana bana alifunga.
Man, those guys, man.
Alipea Des kazi. Alipea Des kazi, bro. Ah.
Those guys were just, manze walikuwa amazing jana.
We.
They came to play. They were ready.
They came to play.
They were ready to play.
They came to play.
And now I think these two friendlies zimetuonyesha a lot about the team and where the team is right now. So many things we need to work on. I hope, natamani sana Cliff angekuwa helping the team right now to work on some of the things that they need to work on. Transition offense yetu ilikuwa mbaya.
Yeah, true.
Hatukimbii.
True. And on Friday when we had the interview with the guys at camp, walituambia what they're working on solely is speed.
Yeah. Running game ndio signature game yetu.
Running game, the signature game yetu.
Yeah.
We need to run more, right? We need to run and shoot. But they did neither.
Nothing.
They didn't run, they didn't shoot.
It was just ilikuwa tu, actually it was an individual brilliance.
They didn't.
Yeah, Albert ndio ilitupatia.
Ni Albert, ni Albert.
Hata bado ni yake ndio is individual brilliance yake bado ndio ilitupatia game ya South Sudan.
South Sudan. Yes.
So I think maybe we are over relying on him. I don't know.
Yeah, I think his workout ndio ina pay off. Ukiangalia hiyo nini, hiyo interview ya Friday, shooting form yake ilikuwa
But Nani had a solid game yesterday.
yeah.
Ken Wachira.
Wachira, yeah.
Wachira ali turn back the clock manze, finally
Yeah. Yeah.
nikaona majumper zina drop, like alianza kuenjoy game.
Zina drop. Yes.
Yeah, he was enjoying the game.
Na Grifo bado aliwashow bado missing ball.
Yeah. Grifo of course, unajua vitu niliona mbwembwe hapo kidogo akitingisha tingisha watu hapo.
Uliona majanja janja move, bro? Yeah, alitingisha watu.
Another notable player, Desmond Owilia International, sijui Pato, wewe ndio ulikuwa unasema uko na kitu ya kutuambia juu ya game ya jana.
Okay, for Desmond, I didn't think he played that well.
Yeah, he knew, hata alituambia he didn't play well.
Yeah, alituambia he didn't play that well.
Yeah.
Kwanza he missed two dunks.
Yes.
Moja alikuwa blocked, wakaita foul. It was a clean block.
Yeah.
And the guy who blocked him came and dunked the other side.
Yeah.
Unaona? And if I looked at the stats, alikuwa na around 10 rebounds, 3 offensive and 7 defensive.
Yeah.
And points zake zilikuwa 8.
Yeah.
That's not a good solid game for an international player.
Yeah.
And being the biggest guy on court, hizo points ni kidogo sana. And remember, you're playing against watu wa UN.
Yeah.
Nani tena mwingine? Koja.
Yeah.
No, you're supposed to give us numbers, bro.
Yeah. It was Koja, Timo na huyo msee wa UN.
Yes. Yes.
Sijui anaitwa David. Sijui kama ni anaitwa David, I don't know.
Yeah, so for a player who was played out there with a lot of experience, hizo miaka zote Des amecheza Nyayo na akacheza nje. He's not supposed to give us those numbers.
Yeah.
Hizo numbers ni kidogo sana. We expected a lot from him, but he didn't play that well.
Yeah. Yeah. So yeah, hata mimi
He explained to us, alituambia weather ni mbaya. Mimi nimekataa, weather haikuwa mbaya.
alisema leo anaenda Ngong.
Eti hewa ya Kenya ni mzito sana bana.
Anaenda Ngong leo, high altitude. Alisema kidogo ya Australia.
Amezoea ya Australia ni kidogo.
Ni soft.
Light.
Aende Ngong, aende Ngong, aende Ngong bana.
Ni light. So
Aende Ngong. We need your gas.
yeah. So gas, by the way, gas ilikuwa ni shida kubwa sana for the team.
Yes.
I hope we are going to work on hizo vitu. But what we need to know is tukienda to the next level, tukiingia nao kwa competition, teams do not come like Select ama South Sudan.
Yes.
Huko teams zinakuanga zimekuja ready to advance to the next step.
With minimal, if no mistakes.
Yes, efficiently.
Minimal. Yes.
Na and one of the things zenye watafanya ni kuwa scout, of course. So itakuwa very unfortunate ikionekana tu that sisi offense yetu yote ina rely on just Albert, because Albert asipokuwa, mambo tena inaanza kukuwa ni ngumu.
Ni Albert.
I think if you look at game ya South Sudan na game ya jana, Ulinzi Media were recording the game as well as KOPS.
So yeah.
Ndio? Handset aende achukue hizi footages zote mbili. Akae nazo chini. Analyze offense yao, analyze defense yao, waangalie mistakes ziko wapi one by one. They really need that film session.
They need, lazima wa watch film. I don't think they're doing it right now.
They need to watch that film session. Yes.
Wanasema wanafanya, but see, I doubt.
They should just take a little bit of time waangalie hizo vitu.
Yeah.
They need to waangalie where our mistakes are.
Yeah.
Yeah.
Very important.
Nacheka kwa sababu kwa interview ya Friday kuna player moja alisema we are watching film.
Alafu mwingine akakuja akasema, "I hope the coaches are watching this."
Yes. They are watching film. So it's evident that they are not watching film.
They are not.
So na kwa baki ya kisai, mtu wangu, kuna vitu zingine yenye usipofanya, hey, buda, itakuwa noma. Film watch na una expect kwenda kumeet wasee mwenye ni mapro, watu wametoka Europe, wametoka US, wametoka wapi, itakuwa ngumu man.
Vibaya sana.
It's not, haitakuwa rahisi.